Nithia Mombasa yitwe Mombasa nthini kabisa. Kwa ala mwokie Mombasa tukitaa kwiwa kula mwikalaa Changamwe, Chaani, kula kungi kwonthe, ala mwaendie ngali sya Kwale County yu twokwa mumantha angi tukitaa ĩw'a wĩtawa Mutua wokie nengi wakwata ĩsyĩtwa yĩngĩ ĩseo, ĩsyĩtwa ya mbesa, eh? Athman Mutua, mm? Eh? Mohamed Mutiso, eh? Nithia yu twĩ Mombasa, tuko Mombasani nundu wa agricultural show, yeah? Kana nundu wa the Mombasa International Show ya mwaka wa 2026. Ino mpaka withi yini twalikana nitwakwatangana twende na usonja Ukamba mbe hindi thini wa kila kilungu kimbithi mundani nye nitwa Emmanuel Mbithi Mwana 'a Mulaa na indi va ivo twalika tukomane na chairman wa the Mombasa International Show atunengelelie point sia ututetheesya kuelewa ii maundu undu makunikaa ku ngali sya Mombasa. Na kwa hivyo sasa itabidi tuzungumze Kiswahili, tuzungumze lugha ya taifa, kwa maana sasa tuko Mombasani. Karibuni sana. Kwa hivyo ndwikale nthi etela, Sikie vile mambo yako pande hizi za Kenya. Mr. Chairman.
Mwana wa Mulaa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Ningejua Kikamba ningekiongea.
Ungekiongea. Sasa naomba tuzungumze lugha ya taifa.
Asante.
Kwa maana sasa pia tume advance, we are growing. Si ndio hivyo?
Kweli.
Na ni lugha ya taifa, ni lugha ya Kenya. Kwa hivyo kila Mkenya mpaka akienzi Kiswahili, sio?
Kabisa. Lugha yetu hiyo.
Chairman. Kwa hivyo chairman, hebu tuanze hapa. Kwa majina waitwaje wewe?
Asante sana popote mlipo, hamjambo. Jina langu ni Bwana Henry Nyaga ambaye ndiye mwenyekiti wa maonyesho haya ya kitaifa ya Mombasa na kwa ujumla tawi la Pwani la ASK.
Basi Chairman Mr. Henry Nyaga. Yaani mbona haujaitwa Athmani ama Mohamed? Unajua ukija Pwani
Lipo maana la Kigiriama lipo, ni Katana. Nipo kabisa.
Asante. Nafurahia. Kwa hivyo maisha ya Mombasa yako namna gani kwa ujumla?
Kwa ujumla maisha yalikuwa matamu zamani hizo.
Maisha ya Mombasa.
Bado Mombasa ni raha, ingawa sasa kila mtu alia uchumi unaleta shida. Lakini Mombasa ingali raha. Ukija hapa maji ni ya bure, utaogelea bure.
Uliingia huku lini?
Hulipishwi.
Wewe uliingia huku lini?
Nilizaliwa hapa. Hapa ni nyumbani.
Uzaliwa hapa? Kuingia rahisi, kutoka ngumu.
Sasa
Alitoka mlima, hakuna kurudi mlima.
Twaenda wapi? Twaenda wapi?
Nyaga. Okay. Kwa hivyo sasa ni maandalizi ya show ambayo inakuja kufanyika mwezi wa Septemba.
Naam, mwezi wa 9.
Unasema tarehe 2 Hadi tarehe 6 Mwezi wa 9.
hadi tarehe 6. Mwezi wa 9. Naam.
Kwa hivyo sasa chairman, ni kipi tunatarajia kipya mwaka huu kwenye International Show ya Mombasa?
Kwanza kabisa ni ukiingia uwanja wa Mombasa Show mwaka huu, ukiingia utaona tofauti kwamba tunajaribu kufanya infrastructure developments, kwamba miundo msingi zetu. Ukija show ulikuwa wapata kuna vumbi, kuna matope wakati baadhi ya sehemu. Tunafanya bidii kupitia kwa wafadhili wetu hasa kaunti ya Mombasa kuboresha barabara zetu. Kwa hivyo ukiingia usione wasiwasi kwamba kutakuwa na vumbi, kutakuwa na tope, hakutakuwa na hayo. Isitoshe tumeongea na hawa exhibitors, hawa wenye kuonyesha bidhaa zao. Bidhaa ziwe za hali ya juu. Kwamba unapoonyesha kitu si kile cha mwaka jana, kitu kipya. Na nimefurahi kwamba wale ambao wanakuja sehemu ya mifugo, livestock, kutakuwa na breeds mpya. Na hata kwa mara ya kwanza tutakuwa na yule ostrich, tutakuwa naye hapa kwa mara ya kwanza. Na katika upande wa viwanda tumepata wengi, kwa mfano viwanda vya tuliwa juzi katika kiwanda cha peremende, watasema watakuwa hapa. Tumekuwa na watu wa Kenya Bureau of Standards, watakuwa na kibanda chao na pia watakuwa na sehemu ya kufundisha wakulima na wengine ambao wanafanya biashara sehemu mbalimbali za miundo za kisasa za kuunda uchumi. Kwa hivyo kuna mengi mapya katika kilimo, katika biashara, katika mambo ya ufugaji, na hasa tunaweka kwa uzito sana upande wa blue economy. Mambo ya bahari, mambo ya samawati. Kwa tunataka mambo kama hayo ya marine, blue economy, uchumi bahari huo.
uimarike zaidi. Na tunaona kwamba kuna wenzetu wa Kenya Fisheries kwa mfano ambao wameamua kwamba watarudi mwaka huu ili wafundishe wale CBOs ambao wana mambo ya uvuvi na mambo kama hayo, njia bora za kuweza kuvua samaki. Na pia tuna wale ambao wanaunda boti mbalimbali za kwenda baharini, watakuwa pia hapa. Kwa hivyo niseme ni mseto mzuri, ni mixed menu ambayo itakuwa hapa.
Yeah. Na kwa hivyo chairman, tukiwa hapo kuna wengi huwa ni kama bado hawatokezei, hawaji kwenye showground, eh? Na labda mengine ni kutoelewa umuhimu wa kuja show. Kwa hivyo why should we come to the showground?
Manufaa ni mengi chungu nzima. Na lengo la kuzindua maonyesho siku kama ya leo ni kuweza kuwafikia watu mashinani popote walipo, kwamba kuja kwa show kuna mengi. Kwanza kuna kule kujifunza tu mbinu za kisasa. Kwa mfano sasa tuende upande wa smart agriculture. Kilimo cha kisasa ambacho hata ukiwa nyumbani pale, katika nyumba yako pale, waweza kula sukuma na spinach ambayo wewe mwenyewe umezalisha pale. Sio ndio mpaka uende Kongowea sokoni. Waweza kupunguza gharama ya maisha. Pili, kuna watu ambao wanafanya kazi hawajui nitawekeza wapi. Ukija hapa utaona njia mbalimbali, sehemu mbalimbali, openings nyingi ambazo waweza kuwa na chukua loan kwa mfano kwa sacco ama kwa benki. Nikawekeza hapa na nikafaulu maishani. Pia kuna networking kubwa nyingi hapa.
Networking.
Networking kubwa sana. Na ukija hapa hutakosa, hutaondoka vile ambavyo ulivyokuja. Utapata mengi sana. Na wale ambao kidogo tu wataka starehe, wako na arena. Utapumzika pale, utaburudishwa na wanajeshi na kwaya zetu na mbinu za ngoma za kitamaduni. Hutakosa kitu cha kuburudisha.
Na soka pia pale kwenye arena.
Pia mpira upo. Mkiwa hapo kama wadhamini. Naam.
Yeah. Okay, kwa hivyo basi kuna methali, kuna msemo wa Kiswahili, utanikumbusha, jua mimi natangaza Kikamba, eh? Unasema asiyetembea husema mamake ndio
Ndio mpishi bora.
Ndio mpishi bora. Yeah, sasa, yeah. Asante Mama Rukia. Kwa hivyo mwenye atembei yeye tu anajigamba kule mamake ndio mpishi bora.
Kumbe kuna wengine ambao ni hodari zaidi.
Na kwa hivyo nafikiri
Naam.
Tusukume hiyo msemo sasa kwa watazamaji wetu.
Kwa kweli Wewe uko Machakos, wewe uko Nanyuki, uko Kakamega, uko Nyeri, uko Migori, Kisumu. Upishi wa samaki Kisumu za ni bora. Ukija hapa kwetu tumekuongezea nazi ndani. Itakuwa tamu zaidi. Kwa hivyo ni muhimu uje upate zaidi hapa.
Na kwa hivyo kuna mambo mengi sana ya muhimu mazuri ambaye unahitaji tu kuinteract na watu, uje usome, kuna mengine mapya and
Jambo la lingine nafaa niongezee hapa. Hawa wenzetu wa polisi, National Police Service, huwa wanatoa kile cheti chao cha conduct kile. Unapata papo hapo. Sio tuongoje wiki mbili kama inavyokuwa kama kawaida. Unajaza fomu asubuhi, Good conduct.
The good conduct.
Jaza fomu asubuhi saa 3 kwa mfano, saa 6 cheti mfukoni.
Hapo hapo.
Kwa hivyo ukija hapa huduma ni nyingi za serikali na za watu binafsi pia. Na pia wale wauzaji kwa mfano wa unga. Hapa bei huteremka kabisa chini ya wholesale. Kwa nini usije hapo ukapata mali kwa bei nafuu?
Na kuna point umesema nataka pia to emphasize hiyo ya networking, eh? Networking, market linkage. Kuna mtu ako na bidhaa ziko mahali, ako na service huwa ana offer na wakati mwingi labda anang'ang'ana, nitauzia nani, nitauzia wapi? Unaona?
Kweli.
Tukutane hapa. Hapo ndio utapata kumbe maembe yangu, matunda yangu, kampuni hapa ndio wanaweza nunua, chakula changu hawa wanaweza nunua, market linkage.
Naam. Umesema vizuri kabisa. Kuna mtu aliandika kitabu akakiita your net worth is your network.
Good.
Yaani bila ku network yale maembe yako yataozea tu pale kwa shamba.
Wow.
Lakini ukija hapa tena kumbe kuna huyu ana kiwanda huyu. Kumbe kuna value addition. Kumbe kuna nini? Kwa hivyo utafunguka nini? Macho. Thinking outside the
box. Wow. Na kwa hivyo chairman, ni kipi unaona ni vizuri the now general public waelewe Na waelewe kuhusu show specifically hii ya Mombasa.
Naam.
Maneno ya maybe entry requirements na nini na nini.
Naam.
Tafadhali.
Ningependa sana kuambia wananchi kwamba kiingilio chetu kuingia pale mlangoni, mtu mzima shilingi 350, mtoto shilingi 300.
350.
Lakini mkiwa wengi 10 na zaidi, kuna special rate, inaitwa special party. Mtu mzima inapunguzwa na shilingi 50 inakuwa 300, mtoto inakuwa 250 mkiwa 10 na zaidi. Kwa hivyo utapata kwamba kiingilio kinapunguzwa mkiwa wengi. Lakini isiwe kilio kwamba ati pesa ni za kuingia ni gharama ni kubwa, la. Yale ambayo utayapata hapa ni zaidi ya zile senti ambazo utalipa pale mlangoni. Kwa afadhali uje usome na mwishowe utapotoka hapa na kitu mfukoni ama akilini cha kusaidia maishani.
Wow.
Na hata ukiwa na mfugo mzuri na kwa mfano una kuku mzuri, ng'ombe mzuri, na tumemwonyesha hapa, watu hununua. Mwaka jana rais alipokuwa hapa alinunua ng'ombe kwa shilingi milioni 1.
Yeah. Niliona by the way.
Huyo mkulima akafaidika.
Wow, kabisa kabisa.
Kwa hivyo umelipa 350 kwa mlango, lakini umetoka na milioni. Faida ni kwa nani? Si ni wewe mkulima?
Kabisa.
Njoo, msiogope. Naam.
Kwa hivyo chairman, mambo ya security yanakuwaje huku ndani? Na kuna mambo mengi sababu hapo ni Mombasa and this is a city ambaye watu wanahitaji waelewe kutoka kwako, na wale wanatoka mbali kama kule Central Kenya, Western Kenya, kule Lower Eastern Kenya, jinsi wakija Mombasa, alafu wakiingia kwa ground pia kidogo tu waelezee.
Naam. Yes. Naam. Asante. Upande wa usalama tumeimarisha vizuri. Nataka niambie wasikilizaji wangu wote, watazamaji pale mlipo, showground yetu tumefanya bidii mpaka tumeweka ukuta ambao sasa kila mahali kuna wall, ukuta ambao tumezingira vizuri. Na hapa ndani ya maonyesho uwanja wenyewe tuna kituo cha polisi na tuna patrol za kutosha na pia tuna idara ama kamati yangu inaitwa inspectorate ambao kazi yao ni kuzunguka ndani ndani kuangalia kama kuna jambo lolote la kuleta hatari. Kwa hivyo upande wa usalama hakuna shida yoyote. Na iwapo umekuja ukapata ajali kwa mfano, tuna hema maalum la watu wa disaster management, unahudumiwa first aid mara moja. Na sisi tuna uhusiano mzuri na jeshi la Kenya Navy na polisi na wengine, maana katika mahali tulipo na Coast General Hospital ni bahari tu inatugawa. Huwa wanatupatia boti za kisasa za speedboat. Mtu akiumia hapa tunampeleka baharini hapa, tunampeleka Coast General, dakika 2 ashafika. Kwa hivyo tuna evacuation nzuri sana hapa kwetu.
Wow.
So msiwe na wasiwasi, kujeni, usalama upo.
Na Bwana Chairman, wale exhibitors, kuna concern kidogo wengine nilisikia wakizungumza kuhusu hii, si specifically for Mombasa but for the Agricultural Society of Kenya show huku kule kwingine, that wakati mwingine unapata watoto ni wengi sana wa shule than the adults, na kuna wale exhibitors unapata yeye target yake anakuja anataka apate market.
Naam. Naam.
Amekuja na target yake ni yule kama ni mkulima, yule mkulima mtu mzima. Na kwa hivyo under your leadership, what are you trying to do to see that exhibitors find value for their exhibiting?
Nataka niambie wanaonisikiza ni kwamba Mombasa Show hupokea wageni zaidi ya tuseme 250,000, robo milioni katika muda huo wa maonyesho.
Oh.
Ndiyo, wengi ni watoto, kwa sababu kwetu ni furaha, kwa sababu tunajua kwamba siku zijazo wakulima watakuwa, wafanyabiashara watakuwa, na show itaendelea kwa miaka mingi. Lakini ujumbe ambao sasa tunafanya bidii kuwafikia watu wazima ni kwamba wasiwapatie watoto pesa wakuje show peke yao, waandamane nao. Na tumechukua mikakati mizuri ya kufanya jambo hilo. Tunawashirikisha viongozi wetu kwa mashinani, wale wajumbe, wale MCAs, governor, kwamba tuhimize watu wetu kwamba kuna nafasi nzuri ya kujifunza mengi katika showground. Na sisi wenyewe pia tunaenda mashinani kufanya vile. Tumeshirikiana na SACCOS na kwa mfano mwaka jana na mwaka huu kila SACCO ambayo iko Mombasa imekubali italeta wanachama wa kawaida 10 10 kila mmoja itadhamini walete hapa. Kwa hivyo tunafanya mikakati mizuri Kuhakikisha kwamba hata watu wazima wanaingia katika maonyesho yetu.
Yes.
Lakini naomba kwamba msichoke ile kasumba kwamba tishoni ya watoto ama kina mama kununua vifaa vya jikoni, hiyo ni kasumba ya zamani. Sasa tuko katika smart farming.
Yes.
Kwa hivyo tunapangalia smart farming na mambo haya ya weather changes, mambo hayo ni wewe mzee, mbona uje show ujiangalilie mwenyewe.
Yes. Wow. Kwa hivyo chama, na tukimalizia kidogo mambo ya arena, kuna wale watu wanakuja kuimba pale, wanafanya maonyesho kidogo pale ya talent.
Naam. Naam, naam.
Kidogo unaweza tuelezea the criteria, maybe mtu mwenye anataka ku join, ku participate pale kidogo kiasi tafadhali.
Watu wafanya vetting na inaanza kesho. Tunafanya vetting ya vikundi mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Lakini kama wewe unataka kuthamini, kwa mfano unajua kuna msanii fulani ambaye ni mzuri sana na unataka umthamini kama kampuni, kwa mfano wewe ni kampuni fulani ukasema nataka nimlete Mwana Mulaa atumbuize watu pale na nitaweza kumgharamia mambo yake, tunakubali sana hayo.
Okay.
Kwa hivyo kuna sisi vetting, tunafanya vetting kukagua, na pia kuna mashirika ambayo yamethaminiwa na makampuni ama na watu binafsi pia wanaweza kuleta watu wao, ama wewe mwenyewe ukajitolea sema ni kwamba chama niko nina wimbo mzuri sana, ukakuja hapa tukakusikiliza tukasema okay, rekebisha hapa na pale, ukapata nafasi ya kutumbuiza kwa arena.
Yeah. Yes. Na chama, nafasi ya exhibition naye mtu atapataje, kiasi gani, apitie njia gani akuje afanye exhibition ya biashara yake?
Naam. Tunawaomba mje pia showground. Kuna marketing officer wetu ambaye atawaonyesha sehemu mbalimbali ambazo ziko, na ashakuonyesha, atakwambia hapa gharama ni hivi na hivi, lakini katika mtandao pia unaweza ukaangalia rates zetu ziko pale, rate card iko pale ukaangalia, na pia waweza kumwandikia manager wetu barua ya pepe
Yeah. Yeah.
mombasa@ask.ac.ke, hiyo mombasa@ask.ac.ke.
Wow.
Kwa hivyo waweza kumwandikia manager mkaambia kuna haja, ama hata utakatupigia nambari ya simu, mtandao ipo, ukaweza kusaidiwa. Lakini ukifika maonyesho itakuwa ni vizuri ule uwanja ukaweza ku identify hapa ndipo napotaka, itakuwa vizuri zaidi.
Yeah, mtu ajilete mwenyewe, identify some space mali patampendeza.
Yes. Utampendeza. Je, akasema mlinipatia hapa, mbona sikutaka hapa? Afadhali uje mwenyewe ukasema ni hapa.
Basi ni chairman wa the Mombasa International Show. Tuko Mombasa, usitie shaka. Kisikia tunakizungumza Kiswahili. Bwana chairman, eh? Swali sasa ni kwako. This is a very personal question.
Naam.
Kama chairman, of course you are not the first person to be the chairman here.
No. Correct.
And you are not the last.
No.
Ukiondoka kuna wengine watakuja.
Correct.
Kama mtu kama sasa Henry Nyaga, kuna vile ungetaka kukumbukwa.
Naam.
Ungetaka wanye watakuja baadaye waseme wakati Nyaga alikuwa huku kuna 1 2 3 that changed.
Naam.
Tafadhali hebu kidogo tueleze.
Mimi ningependa nikumbukwe sana hasa kuweza kupandisha hadhi ya maonyesho haya.
Yeah.
Yanaitwa ya kitaifa, lakini ukiangalia miundo msingi si za kimataifa. Ndipo nimejitolea sana kufanya bidii tuboreshe vifaa vyetu hapa, ndipo tuweze kufanya ku attract hata wale international exhibitors wakuwe hapa, kwamba wakati wangu nikanikumbuka kwamba tuligeuza maonyesho yakawa kweli ya kimataifa.
Yeah. Yeah. Wow.
Naam.
That's great. Labda tukimalizia Bwana Chairman, kuna baadhi ya partners ungetaka kuwazungumzia kiasi ama kuwatambua nani wenye labda wanakushika mkono na pale na hapa na pale.
Nashukuru sana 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 Mombasa County chini ya mstahiki wetu Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwamba amenipatia mawaziri wake, nafanya kazi na wao kwa karibu.
Yeah.
Nishukuru sana Mombasa Cement, wamejitolea pakubwa kutusaidia hapa. Nishukuru sana kampuni ya dola Mombasa Maize Miller kwa kujitolea kwenu. Mashirika yote ya serikali yakiongozwa na KPA, Kenya Maritime na Kenya KEBS na Wakesereti wamejitolea sana, KEPHIS.
Sana kunisaidia hapa kwamba show hii iinuke. Na pia kuna watu binafsi ambao hawapendi kutajwa, lakini unaniambia, "Chairman, naweza fanya nini? Naweza ongeza nini?" Unafanya hivyo. Na pia nisisahau kamati yangu ambayo wamejitolea, nawaambia kwamba show ni kujitolea, hatulipi. Lakini wao wanachukua nauli yao, wanachukua muda wao, wanakuja hapa, wanatafuta sponsors. Nashukuru sana, maana bila wao show haitakuwa show jamani.
Kweli.
Asante.
Ni kweli kabisa. Basi tukumbuke ni tarehe Oh, media pia.
Na nisisahau media. Kwa sababu Mwana Mulaa hapa na kundi lake. Media imenisaidia sana, media kubwa, wale main ones na wadogo, na hasa sasa tumeenda upande wa TikTokers pia wale.
Asante.
Social media. Wananisaidia sana. Kwa hivyo, Wote heko kwenu.
wanahabari wote. Asante. Kwa hivyo ni tarehe 2 kwenda tarehe 6, mwezi wa Septemba.
yes, Septemba.
Wote
tukutane Mombasa International Show.
Kwa hivyo basi, sikia, binadamu wote, binadamu wote watakuwa hapa Mombasa Showground kutoka tarehe 2 mpaka tarehe 6 Septemba. Binadamu wote.
Kosa uchekwe.
Tafadhali, wacha tutie bidii tuhakikishe wote tumekuja, alafu, yeah, tuendelee kukuza uchumi wa Kenya. We learn from each other, we market link, you know, we do all these things together. Na chairman, kuna wageni pia, wageni wa heshima tutakuwa na wao huku.
Kwanza leo, siku ya leo, hafla ya leo, tunamtarajia waziri wetu wa kilimo upande wa Mombasa County, Mheshimiwa Babangida, tunamtarajia awe hapa na sisi na mawaziri wengine katika kaunti ya Mombasa. Tarajia pia wakuu wa mashirika mbalimbali ya kiserikali watakuwa hapa. Na show yenyewe itakuwa ni kabambe. Sitaki kutaja saa hii, nitakaongoja wakati huo. Kabambe itakuwa ni sasa wa viongozi wa kitaifa watakuwa hapa. Asante.
Viongozi wa kitaifa watakuwa hapa.
Na
mimi nitakuwa hapa.
Kabisa, mwana Nitakuwa hapa, Mungu akipenda.
Na chairman utakuwa hapa. Asante, tunashukuru sana. Chairman, thank you so much.
Nashukuru sana.
Kwa hivyo, ũsu nĩwe chairman wa the Mombasa International Show. Etwa Mr. Henry Nyaga. Na ĩndĩ, syĩndũ isamĩte ũu, tafadhali, twose ĩtambya. Wĩse kwĩthĩa yu, ndũkekale ũvuvu. Hapana, tafadhali, toka, toka tafadhali, tũkomane vaa Mombasa. Na ĩndĩ Mombasa, show ya Mombasa nĩ international. Ĩwĩthĩtwe ata international. Kwoou, vaa ĩvo tũkomanaa na ala mathooaa syĩndũ ila tĩthooasya. Vaa nĩvo tũsomaa syĩndũ ila mpya, nzĩa sya kũkũna biashara, nzĩa sya kwĩka ũĩmi ila mpya. Na ĩndĩ, ve kĩndũ ũtũaa nakyo vu nyũmba, mbũi yaku nzeo, ng'ombe yaku nzeo, ngũkũ yaku nzeo, ũtonya ũmyumaalya, ũkona nzeve ya change completely. Na economy kwaku ĩ change completely. Nĩweew'a chairman ayasya ona last year ve mũndũ watee ng'ombe hapa showground, milioni mũima. Yeah. Na in fact, kĩmwe, chairman, hiyo point ya improvement of breed in crop and livestock, very key.
Kabisa.
Very important.
Kabisa, kabisa.
Unaona?
Kabisa.
Kwa hivyo, tafadhali, mbegu utaipata kuku showground, eh? Kuna vile mbuzi zako, kondoo, ng'ombe, nani, umekuwa tu ukilea, you know, wengine wenye ukipeleka kwa market bei kidogo. Now, this is where you will find breed zile sasa ndio, na zile zinavumilia the weather conditions zetu. Alafu sasa unapata ni breed ingine inakupatia pesa vizuri. Ng'ombe anapata kilo mzuri yenye ukipeleka kwa market, money, pesa inatokea.
Correct.
Kwa hivyo, chairman, thank you so much, eh? Na kĩlungu no kĩla kĩmwe kĩmbithĩ mũũndanĩ, kĩla Wakatatũ kwambĩa saa 1:30 sya wĩoo, Kamba TV. Nĩtawa Emmanuel Mbithi Mwana Mulaa, yu twĩ Mombasa ndani. Tukutane tarehe 2 mpaka tarehe 6, Mombasa, the International Show. Kila mtu atakuwa hapa, including me and the chairman.
Kabisa.
Na rais wetu pia. Bye. Thank you.
Sisemi kitu.
Usemi kitu.
Asante.
Hatuongezei.
Asante.
Tarehe 2 mpaka tarehe 6 September. Let all of us, wote, watoto, wamama, wazee, wote tukutane hapa. Thank you.